Mambo anayozidi kuyafanya Diamond Platnumz yanazidi kuaminisha watu kwamba huenda ni kweli Diamond hayuko sawa na Zuchu kutokana na sintofahamu kubwa ambayo ilizuka usiku wa jana kwenye sherehe ya Jux mara baada ya Diamond Platnumz kuingia kivyake na Zuchu mwenyewe kuingia kivyake. Hawakukaa pamoja. Zuchu hakuonesha ile hali ya kuwa na amani wala furaha, na hata sherehe ilipoisha Diamond aliwahi kuondoka, kaondoka peke yake na Zuchu akabaki peke yake, naye pia akaondoka kivyake. Ni vitu ambavyo kiuhalisia hatujawahi kuvishuhudia vikitokea hivyo ama kuwa hivyo, hasa kwa wawili hawa ambao sherehe za Bongo tu hapa ama safari safari za pamoja pamoja huwa wanaenda hasa kwenye sherehe, na watu wengi sana pia walikuwa excited kutaka kuona kwamba Zuchu na Diamond wataingiaje, watafanya vitu gani, watakuja na jipya gani, watavaaje. Lakini kilichokuja kutokea kiabogo, watu wamekuja kuumbuka kweli kweli. Hatujajua shida iko wapi mpaka sasa hivi, lakini Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekiposti kupitia Snapchat yake, ni kuna namna fulani hivi ambayo ukijaribu kuconnect dots utaona kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hii na watu kuamini kwamba huenda watu wamenuniana, ni ugomvi tu za kimahusiano ambazo huwa zinatokeaga tokeaga. Sasa kama ni hivyo, je, ni lini ambapo hii kitu ilitokea? Kwa sababu juzi kati tu hapa Diamond Platnumz alikuwa anasafiri kuelekea Uganda, Zuchu alimsindikiza airport, makisi kama yote nini, unaelewa, na vitu vingine kama hivyo. Iweje sasa? Ndio maana kuna wengine wanaamini kwamba ni kiki. Ni kwa nini nasema vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz vinazidi kuaminisha kwamba hayuko sawa na Zuchu? Of course kuna hii video hapa ambayo inaonyesha yes, Diamond Platnumz akiwa na mama yake nyumbani kwao. Tumezoea kuona sometimes Zuchu anashinda nyumbani kwa Diamond Platnumz, wanalala wote, pengine wanapika na kupakua, hasa katika huu siku hizi ambazo kuna masherehe sherehe kama hivyo, wanavyorudi late night, kuna muda tu, yani kuna namna tu wanaweza wakawa wanaenda pamoja nini, hasa kunapokuwa na vikazi hivyo ambavyo unatamani mtu wako ndio aweze kukufanyia. Unaweza ukajiuliza kwamba Mama Dangote hivi anaishi wapi? Mama Dangote jamani anaishi kwa Diamond Platnumz itakuwa, kwa sababu kwa usiku huu kumkuta hapo inaelekea Mama Dangote, kwa sababu kuna siku pia alikuwa anafua hadi nguo za Diamond. Yes, alikuwa anafua Mama Dangote. Sasa kuna hiki video hapa ambacho kinaonyesha, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa na sherehe nyingine, yani leo alfajiri of course alikuwa anasafiri kuelekea Dodoma kwenye show. Sasa ilibidi abadilishe muonekano, yani atoke kitofauti na vile ambavyo alienda kwenye ile harusi, kwa alikuwa anakata nywele, unaona. Kwa hiyo aliposti hii posti ambayo inamuonyesha yuko yeye pamoja na mama yake, na mama yake ndiye ambaye anamfanyia hayo mambo ya kumkata nywele ama kumpunguza, kumweka smart kwa ajili ya show nyingine ambayo ameidamkia asubuhi ya leo. Sasa ameandika tu, imagine from the JPS wedding now saa 10:30 mom is fixing my hair for me before flying to Dodoma for show. Yani anasema imagine, yani hebu vuta picha kwamba baada ya kutoka kwenye harusi ya Jux, muda huu hapa ilikuwa sijui ni saa 4:30, sijui ni AM, of course ilikuwa ni alfajiri saa 4:30. Mama yake anafanya nini? Ana fix hair zake, anatengeneza vizuri nywele zake kwa kabla yeye kupanda ndege kuelekea kule Dodoma. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana hawajakielewa kwamba mbona hizi ni kazi za Zuchu. Zuchu, hizi kazi ulitakiwa ufanye wewe, hata kama umemnunia vipi bwana, hizi kazi ilitakiwa wewe hapo ndio uzifanye, umweke smart kwa ajili ya show yake nyingine, umuhudumie. Na hapa Diamond Platnumz huenda akakuonyesha makusudi kuwa anahudumiwa na mama yake usiku wa saa 10 na sio wewe. Kwa hiyo kuna wasichana wanasema sisi wenzio hata kama tukinuna tunafanya tu kishingo upande kukwepa lawama kama hizi, unaona, ili ndoa isiweze kuchelewa ama vitu vingine hivyo visiweze kuchelewa chelewa, mambo mengine unayachelewesha wewe. Watu wanasema kwamba hivi Diamond Platnumz amefanya makusudi kuonyesha hii clip kwa sababu hakukuwa na sababu. Hizo kazi unatakiwa azifanye mpenzi wako, wewe unapostije mama yako mzazi ndo anakufanyia kwa umri wako wewe ambao upo. Licha ya kwamba ni kukata nywele tu hivyo, lakini kuna namna watu wamekoti vibaya. Ndipo sasa wengine walipoanza kumtetea Zuchu, huku wengine walipoanza kumsema Diamond Platnumz kwamba vitu unavyovifanya kweli kabisa sio vizuri kwa upande wa Zuchu, licha ya kwamba ni kweli hapo ni nyumbani kwa Diamond. Wangekuwa wanandoa sawa, kwa sababu ndo wanalala pamoja, wanaamka pamoja nini, lakini kwa kuwa sio wanandoa basi kuna namna tu. Kama huyu hapa ameweza kucomment akasema mtoto yupo kifua wazi na mama yake chumbani, haya mambo ni mazito. Diamond Platnumz namna ambavyo alivyo pamoja na mama yake.
Huyu amecomment akasema ogopa mwanaume ambaye muda wote yeye ni mama, yani kila dakika mama, hapo kimbia na avunje mguu usirudi nyuma. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema kwani ni mke wake huyo Zuchu? Huyu alicomment akasema hili penzi kama bajaji za mnazi mmoja, huwezi kuelewa kirahisi. Lakini huyu amecomment akasema huyu mama muda wote kugandana na mwanae. Je, huyu anasema watoto wa kiume na mama. Huyu anasema mtoto kwa mama hakui, ila hawa boys mama aisee, unaweza kutamani umkute yatima maana kuna muda ui. Mwingine alicomment akasema Zuchu mwaya, usisikilize maneno ya watu, wewe endelea kumng'ang'ania Mondi mwaya mpaka siku uwe chizi kabisa. Huyu anasema kwamba hajaolewa bado, kila mtu ahudumiwe na mama yake. Wengine wakasema kwamba aisee, mwacheni Zuchu. Huyu anasema na angeenda kumhudumia pia mngesema anajipendekeza ni king'ang'a. Mna dogo sasa nyie, yani kwamba hapo Zuchu Diamond Platnumz angeweza kuposti video kwamba yupo na Diamond na yuko na Zuchu ndo anafanya hiyo kazi ama anamhudumia ama anamkata nywele hizo kumweka vizuri kwa ajili ya show inayofuata baada ya kutoka kwenye harusi, basi kuna watu wangesema wewe king'ang'a sijui nini. Hapo ameposti anahudumiwa na mama yake, kuna watu tena mnaongea. Yani kuna labda vile binadamu hawakosa, yani hawanaga jambo jema, wanasemaga hivyo, yani watu hawanaga wema. Huyu anasema na nyie punguzeni mdomo wa kipuzi, kwani umemuona? Kwani uliambiwa yupo kwake? Zuchu yupo kwa mama yake na yeye anafanyiwa massage. Hebu mwacheni mtoto wa watu, utafikiri nyie kwenu maisha yamewanyokea. Yes, lakini mwingine alicomment akasema watoto wa mama wana shida sana. Tena ukiingia hapo umeingia kwenye vita nzito sana. Mama na wewe wote mnagombania nafasi ya kuwa karibu na mtoto. Lakini huyu amecomment akasema wewe sitaki sikia hao watoto wa mama muda wote mama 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 ke. Ehe, kwa hiyo ipo hivyo jamani. Huyu anasema jamani, mwanamke anayesubiri kuolewa na huyu mbona atasubiri sana? Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo vinafanyika huku wengine wakionyesha ile hali ya kutopenda, ni kwamba kusema hivyo vitu anatakiwa vifanye Zuchu, lakini je, angefanya Zuchu kweli kabisa mngemuelewa? Kwa mfano ndo Zuchu hapo angekuja, Diamond Platnumz angeposti, bado tena Zuchu watu angepewa maneno kwamba ni king'ang'a, kwani umeolewa, mbona wapo kwa Diamond Platnumz, unaishi kwa Diamond, nini nini, vitu vingi sana. Huyu hapa anasema kumbe ndo maana aliacha Zuchu, alimwacha Zuchu ampende mama yake. Huyu anasema hajaolewa, afanye vitu hivyo, hebu mwacheni kumpa pressure huyu binti. Huyu anasema asilimia kubwa wengi huwa hutoka kimahusiano na watoto wao. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba jamani, mimi nataka mwanaume ambaye hana wazazi basi. Kwa hiyo wengi wameweza kucomment hapa. Sasa je, kweli kosa ni la Zuchu, kosa ni la Diamond Platnumz ama ni nini? Kwa sababu tunaamini kwamba Zuchu anaishi na mama yake na Diamond pia mama yake muda mwingi sana anakuwa na yeye pale nyumbani. Kwa hiyo kwa vitu kama hivi vya dharura dharura na mama yupo jamani, hata kama mtu ni mtu mzima, hata kama una mpenzi kweli mama asivifanye, usikizingatia kwanza kwamba ni hawajafunga ndoa, kwa maana ya kwamba angefunga ndoa hapo ndio tungesema mbona mke hajakuhudumia akakuhudumia mama. Lakini ndio hivyo, Zuchu na Diamond hawajafunga ndoa. Je, hii kwako imeleta picha gani? Wengine wanasema Diamond amefanya makusudi ili watu wajue kwamba yeye hayuko sawa na Zuchu, kwa sababu hapa angekuwepo Zuchu basi angeweza kufanya hivyo. Drop comment yako hapo niambie, lakini mambo ni mengi kweli kule yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Drop comment yako, lakini kwa nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo